Habari ya wakati mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, karibu katika kipindi maalum, kipindi ambacho kinakupa elimu ya mpiga kura, ambapo tutaenda kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu kupiga kura, lakini pia tukielekea katika uchaguzi mdogo ambao uko katika mkoa wetu wa Tanga, baadhi ya wilaya ambazo zinafanya uchaguzi huo. Basi mimi ni Pamela Chaula, nakukaribisha sana katika kipindi hiki ili uweze kupata elimu, uweze kujua nini cha kufanya, lakini pia uweze kujua nini ambacho unapaswa kutenda katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi. Siku ya leo basi tunazungumzia swala zima la uchaguzi mdogo ambao unaendelea katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia katika mkoa wetu wa Tanga. Na hapa niko na wadau wangu ambao tutaenda kuzungumza nao siku ya leo. Habari za muda huu?
Salama.
Nzuri ndugu mtangazaji.
Ndiyo, karibuni sana katika studio za Tanga Television.
Asante.
Asante.
Na kwa kwanza kipindi chetu ni vizuri basi mjitambulishe majina yenu ili mtazamaji ambaye anafuatilia kipindi hiki aweze kujua niko na nani. Karibu madam.
Asante. Kwa majina naitwa Neserian Lengida, ni afisa kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Karibu.
Asante, mimi naitwa Johari Mutani, ni afisa kutoka idara ya habari na elimu ya mpiga kura katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Ndiyo, tunaelekea katika uchaguzi mdogo. Nini ambacho tunakitazama hivi sasa?
Naam. Sasa hivi Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeandaa uchaguzi mdogo kwa baadhi ya kata. Kuna kata 14 katika baadhi ya mikoa. Kata hizi ni zile ambazo madiwani wake waliachia vile viti kwa sababu tofauti tofauti, aidha kifo au kujiuzuru. Sasa vile viti ambavyo havina wagombea au havina viongozi ambao ni madiwani, Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria inaendesha uchaguzi mdogo ili kuweza kuwapata viongozi wengine au madiwani wengine.
Ndiyo.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi huwa inatangaza tarehe maalum ya uchaguzi na inatoa siku ambazo wale wagombea watakwenda kuchukua fomu. Alafu mwisho wa kuchukua fomu huwa unatolewa kwamba mwisho ni tarehe fulani. Kwa hizi kata ambazo zinashiriki uchaguzi, mwisho wa kuchukua fomu, wa kurudisha fomu ulikuwa ni jana.
Ndiyo.
Sasa kwa tume tunasema ile ni siku ya uteuzi, kwamba mgombea ambaye ana sifa ya kugombea hii nafasi pia kwa kupewa ridhaa na chama chake cha siasa, anakuwa amejaza fomu.
Ndiyo.
Akishajaza fomu, zile fomu zinarudishwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunaangalia zile fomu kama zimekidhi vigezo. Kama zimekidhi vigezo, inapofika saa 10 jana, ile siku ya uteuzi, huwa zinabandikwa mahali pa wazi. Zikishabandikwa mahali pa wazi, basi kila mtu anakuwa na nafasi ya kuangalia kwamba zile fomu zilizobandikwa pale au yale majina yaliyobandikwa pale yana sifa ya kuingia katika nafasi ya kinyang'anyiro cha udiwani. Basi taratibu zinakuwa ziko hivyo. Kama nilivyosema kwamba kwa Tanzania tuna kata 14 ziko katika mikoa tofauti tofauti. Lakini kwa mkoa wa Tanga tunazo kata 4, ambayo kata ya kwanza ni ya Sindeni, iko katika halmashauri ya wilaya ya Handeni.
Ndiyo.
Kata ya pili iko Potwe katika halmashauri ya wilaya ya Muheza. Kata ya tatu iko Korogwe, niko Korogwe. Alafu na kata ya 4 iko Mkinga, inaitwa kata ya Bosha.
Ndiyo.
Na ile kata ya Korogwe inaitwa kwa Shemshi.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa wananchi wa mkoa wa Tanga sasa wana nafasi ya kusikiliza, hasa wale ambao wako katika kata hizi, kusikiliza na kujua nini sasa kinaendelea katika hizo kata. Ndio.
Na hapo ilikuwa ni swala kwa upande wa uteuzi. Na ratiba za kampeni zinakuwaje?
Kila chama ambacho kimesimamisha mgombea huwa kinapeleka ratiba, mapendekezo ya ratiba siku 7 kabla ya siku ya uteuzi. Kwa sasa uteuzi tunasema umeshapita. Kwa hiyo baada ya pale sasa msimamizi wa uchaguzi huwa anakaa na vyama vyote ambavyo vimesimamisha wagombea, wanaangalia yale mapendekezo ya ratiba ambayo yamepelekwa, halafu wanaanza kupanga wote kwa pamoja kwamba leo chama fulani kitakuwa kwenye uwanja huu, kesho leo hii labda chama kingine kitakuwa kwenye uwanja huu, ili kila mtu acheze kwenye uwanja wake bila ya kuingiliana.
Hiyo ndio ratiba, na baada ya kupanga wote kwa pamoja huwa wanakubaliana kwamba sasa ratiba yetu tutakayoifanya ni hii. Kwa hiyo kuna nakala ya ile ratiba wanapewa vyama vya siasa vyote ambavyo vimesimamisha wagombea, lakini anapewa afisa polisi wa wilaya kwa ajili ya kutoa ulinzi katika ile mikutano.
Na muda wa kampeni kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Maana hii nayo inakuwa na utata, unakuta mtu anaenda mpaka muda ambao muda wa kupitiliza. Muda wa kampeni unakuwaje?
Muda wa kampeni huwa inaanza kila siku ndani ya hizi siku. Kwa mfano sasa tarehe 1 mpaka tarehe 12 ni siku moja baada ya uteuzi na siku moja kabla ya uchaguzi. Huwa hiki kipindi cha katikati ni kipindi cha kampeni. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 12 ni kipindi cha kampeni.
Ndiyo.
Kampeni zitaanza kila siku asubuhi saa 2 na kuisha saa 12. Ila kampeni zinapoisha saa 12 huwa vyama vya siasa vinaruhusiwa kutoa matangazo. Matangazo ninayoyasema hapa ni tofauti na kampeni. Kwa mfano wameshafanya vikao vyao, kampeni zao mpaka saa 12.
Ndiyo.
Baada ya saa 12 sasa, kutoka saa 1 mpaka saa 2 ni muda wa matangazo kwamba kila chama cha siasa kitawatangazia wanachama wake kwamba kesho tutakuwa mahali fulani. Na sio kampeni, ila ni matangazo, kesho tutakuwa mahali fulani. Kwa hiyo hayo matangazo yameruhusiwa mpaka mwisho saa 2. Ikishafika saa 2 hakutakiwi tena kusikika habari za kisiasa.
Ndiyo. Hayo ni mambo ya kuzingatia, na naamini kabisa watazamaji wa Tanga Television, hasa wale ambao wameweza kuchukua fomu na kurejesha fomu, ni mambo ya kuzingatia ili kuwa ndani ya sifa zile ambazo zinatakiwa.
Ndiyo.
Lakini labda kuna mambo mengine ambayo yani yako nje, mambo gani ambayo mgombea anatakiwa kuzingatia? Karibu madam.
Asante. Mgombea wa chama chochote cha siasa pamoja na wananchi kwa ujumla wanatakiwa kuzingatia mambo kadha. Kwa mgombea wa chama cha siasa anatakiwa kuwahimiza wale wananchi wake wakati wa kampeni kuhakikisha kwamba wanafanya kampeni za kistaarabu. Na kwa wale wagombea ambao ndo tuseme wananadi sera zao, wanatakiwa pia kuzitumia lugha za staha, wasitumie lugha za kashfa. Na vile vile wagombea wa vyama hivi wanatakiwa kuwahimiza wananchi wao au wale wafuasi wao wakati wa kampeni wasibebe silaha zozote ambazo zinaweza kumuumiza mtu yoyote ambaye atakuwa katika zile kampeni zao. Na pia anatakiwa kuwasisitiza wale wafuasi wao kwamba wakati wa kampeni wanatakiwa, utakuta matangazo wenzao wa chama X kimeweka labda picha na vitu kama hivyo kwa ajili ya kunadi ya wale wagombea wao.
Sera
Kwa hiyo mwingine anakuja na picha ya chama A anaweka juu ya chama B. Pia zile ni katazo, wanatakiwa wafuate wale watu nini wagombea wa vyama vya siasa na wafuasi wao. Kwa hiyo tunategemea sana kutakuwa na kampeni za kistaarabu ambazo hazina lugha za matusi, kampeni ambazo wafuasi wao hawatabeba silaha za zile za kuumizana, watafanya kampeni bila vurugu, hawataingilia kampeni za wenzao kulingana na ratiba zile ambavyo zipo, kwa sababu kila chama kina ratiba yake, muda fulani atakuwa sehemu fulani na kwa yani lini atakuwa wapi kwa muda gani. Kwa hiyo wafuasi wao wafuate zile wanachama wa siasa wawahimize wale wafuasi wao kuzingatia muda ili kwamba wakiwa katika sehemu fulani wasitoke na kwenda kuharibu kampeni za vyama vingine zinazoendelea sehemu nyingine. Yeah.
Na ni vyama gani ambavyo vimeweza kuchukua fomu na kurudisha fomu?
Asante. Kwa halmashauri ya Muheza, vyama vilivyochukua fomu na kurejesha siku ya jana na kupata nafasi ya kuteuliwa kugombea nafasi ya udiwani ni Chama cha Demokrasia Makini, NCCR Mageuzi, ADC, SAU, CUF pamoja na CCM. Ndivyo vyama ambavyo vitaingia katika kutafuta nafasi, kugombea nafasi ya udiwani kwa kata ya Poto ya halmashauri ya wilaya ya Muheza.
Na kwa upande wa Mkinga?
Asante. Kwa halmashauri ya Mkinga ambao wenyewe wana kata ya Bosha, wagombea watano walichukua fomu na bahati nzuri wote wamerudisha. Hawa wagombea walikuwa wanatoka kwenye chama cha ADC, mwingine alitoka kwenye chama cha CUF, mwingine alitoka kwenye chama cha DP, ACT na CCM. Hawa ndio ambao wamekidhi vigezo Na wameingia kwenye ile zoezi la uteuzi mpaka sasa hivi.
Ambao sasa wanaenda kuanza kampeni.
Ndio.
Na mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, hao ndio ambao wamekizi vigezo na wameanza kampeni leo. Kwa hiyo tunaamini kabisa wenzetu tunaombea ili basi kampeni ziende vizuri na uchaguzi wa amani na utulivu. Na katika haya tunajua zipo changamoto ambazo tunaweza tukakutana nazo ambazo ni changamoto labda za kupishana kwa maneno, kwa sababu katika kampeni kuna mambo mengi yanaweza katokea. Labda nina malalamiko, labda mgombea kachana picha zangu au mgombea mwenzangu kafanya hivi. Malalamiko natakiwa niwasilishe wapi?
Kwa nyakati hizi za kampeni, malalamiko yote yatakayotokea, kwa sababu kuna kamati ya maadili ambayo wale wagombea wote waliapa kuheshimu maadili ambayo yapo kati ya wa vyama vya siasa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi na serikali.
Ndio.
Kwa maana kwamba kama ikitokea lalamiko lolote, yeyote amekiuka katika yale maadili ambayo wamekubaliana, yale malalamiko ya chama husika yanatakiwa yawasilishwe kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Basi kuna kamati ambayo imeundwa kwa ajili ya kusikiliza yale malalamiko. Ile kamati itakaa, itasikiliza lalamiko la yule aliyeleta lalamiko, then watatoa uamuzi kutokea hapo ni hatua gani inaweza ikachukuliwa kulingana na lalamiko na uzito wa lalamiko lenyewe. Ndio.
Hayo ni baadhi tu ya malalamiko ambayo yanaweza kutolewa, lakini mgombea ametoa kauli ambazo hazithibitiki. Natakiwa nifanye nini mimi kama niliyetolewa kauli zile? Yaani mgombea akasema kitu ambacho si cha ukweli kwangu mimi, na mimi nalalamika, labda mgombea huyu kwa nini ametoa haya maneno, nataka athibitike. Labda natakiwa niende nimuone nani ili kuweza kunisaidia katika hili.
Yule ambaye ametolewa lalamiko kwamba na namna ya kuthibitisha lile lalamiko, ile kashfa, tuseme kashfa, ametolewa kashfa ambayo hata uthibitishaji wake unakuwa mgumu, anatakiwa yale malalamiko yake aipeleke kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi.
Ndio.
Then yule msimamizi msaidizi wa uchaguzi ataita ile kamati ya maadili, kwa sababu yule atakuwa amekiuka maadili ambayo tayari alisha sign wakati wa kurudisha ile fomu ya uteuzi.
Ndio.
Kwa hiyo zipo taratibu ambazo zinatakiwa kufanya. Wale watu wa kamati, wale wanaohusika kwenye kamati, ile kamati nzima itakaa ijadili na ione ni hatua gani inaweza kuchukuliwa dhidi ya yule ambaye ametoa kauli ambayo haithibitiki. Na wakati mwingine hata kumfungia kwa siku kadhaa kufanya kampeni inawezekana. Kwa hiyo inategemea wale sasa uzito wa lalamiko na uamuzi ambao ile kamati itaamua kuchukua juu ya yule ambaye ametoa lugha ile. Sio lazima iwe kauli ambayo haithibitiki, hata lugha ya matusi, hata kuingilia kampeni za wenzao au kubeba silaha.
Mtu mwingine.
Wafuasi wako wanabeba sana silaha, kwa hiyo ni rahisi wale watu kuumizana. Yote hayo malalamiko yanatakiwa yapelekwe kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata, ili ile kamati ikae na kutoa uamuzi juu ya malalamiko yote hayo.
Tunajua yapo maisha baada ya kampeni. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati mzuri wa sisi wagombea kuhakikisha kwamba wale ambao wafuasi wetu wanaenda katika kuzingatia yale mambo na masharti ambayo yanatakiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ili kuweka mambo sawa, basi nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Tanga Television, wewe ambaye unaenda kumuunga mkono ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, lakini pia wewe mwanachama wa chama fulani, naamini kabisa wote tumesikia hapa na tutashika masharti au tutatimiza masharti na vigezo ambavyo tumeambiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili kuweza kufanya mambo yakawa marahisi, lakini mambo yawe mazuri. Tunaamini kabisa maisha baada ya uchaguzi yapo. Kwa hiyo tunahitaji viongozi walio wazuri, lakini pia tunahitaji viongozi makini. Kwa hiyo tufanye uchaguzi makini kwa ajili ya kuwapata viongozi makini. Tunaendelea mpenzi mtazamaji, tukiwa katika kuhakikisha kwamba elimu ya mpiga kura inamfikia kila mmoja. Hata kama wewe leo au sio eneo lako la kupiga kura, lakini naamini kabisa hata kesho na kesho kutwa umeelewa elimu hii, ukija uchaguzi kwako itakuwa rahisi. Lakini mambo ya kuzingatia nyakati za uchaguzi. Labda wakati sasa tumeelekea, tumeshamaliza kampeni, tunaelekea uchaguzi, mambo gani ya kuzingatia?
Mambo ya kuzingatia wakati wa uchaguzi. Hapa sasa tunamaanisha ni ile siku ya kupiga kura imefika.
Ndio.
Mpiga kura anatakiwa kufanya nini? Kwanza kabisa, mpiga kura anatakiwa kwenda kituoni na kadi yake ya kupigia kura. Na atakwenda kwenye kituo kile kile alichojiandikisha. Vituo havijahama. Vile ambavyo watu walipiga kura 2020, vituo vile viko pale pale, mahali pale pale. Na atakapofika pale kituoni, Kwa nini tunasema aende pale? Ni kwa sababu daftari la kudumu la wapiga kura la kituo litakuwepo pale. Kwa hiyo kuna process mle ndani, kuna utaratibu wa kufuata mle ndani. Kwa hiyo utafuatwa kwa kutumia daftari la kupiga kura. Sasa kwanza kabisa tunasema achukue kadi yake ya kupigia kura, aende mahali ambapo alijiandikisha. Mpiga kura inawezekana kutoka ile 2020 uchaguzi ule au 19 pale nyuma tulifanya zoezi la uboreshaji tukagawa vitambulisho vya kupigia kura, inawezekana kimepotea, inawezekana kimeharibika. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imempa nafasi ya kutumia kitambulisho mbadala. Tunaposema atumie kitambulisho mbadala, ni hivi ndivyo vitakavyotambulika ambavyo mtu anaweza kupigia kura. Kwanza anaweza kutumia pasi ya kusafiria. Akienda nayo kituoni anaweza kupiga kura. Lakini pili, atatumia kitambulisho cha utaifa. Hicho ni kitambulisho mbadala kitatumika. Lakini tatu, atatumia leseni ya udereva. Lakini kwa sharti kwamba yale majina yake yalivyokuwa yamekaa kwenye ile kadi yake ya kupigia kura, mpangilio wake lazima na hiki kitambulisho mbadala kionekane vile. Kwa mfano, alikuwa anaitwa Mwajuma Hamisi Ramadhani kwenye kadi yake ya kupigia kura. Basi kwenye passport lazima mpangilio huo huo uonekane hivyo. Kama ni leseni lazima ionekane vile vile. Kama itakuwa vile, manake atakapotamkwa labda Mwajuma Hamisi Ramadhani, ule mwandikishaji wa kituo atakapomtamka, mawakala watapata nafasi ya kumwangalia, lakini lile jina lazima litakuwa kwenye daftari la kituo la kupigia kura. Kwa hiyo watakuwa wanathibitisha kwamba huyu ni huyu, kwa sababu hili jina tayari tunalo. Kwa hiyo kadi ya kupigia kura ni muhimu sana kwenda nayo kituoni. Lakini mpiga kura akifika kwenye kituo cha kupigia kura anatakiwa kupanga mstari. Na kuna watu wenye mahitaji maalum, kwa mfano walemavu. Walemavu kwenye kituo cha kupigia kura wanapewa kipaumbele. Kwa mfano kuna mlemavu tuseme, lakini kuna mama mjamzito, kuna wagonjwa, kuna vikongwe, kuna mama wanakuwa na watoto, labda watoto wadogo wanakwenda pale kituoni. Sasa hauwezi ukamweka mtoto kituoni pale muda mrefu kwa sababu mama anapanga foleni. Watamkuta pale karani msaidizi, watamkuta karani pale msaidizi wa kituo atakuwa atawawekea utaratibu wao wa namna wao watakavyoingia ili wasikae pale muda mrefu. Lakini vile vile kuna watu wenye mahitaji maalum. Tunaposema watu wenye mahitaji maalum tunamaanisha watu wasiojua kusoma na kuandika. Mtu asiyejua kusoma na kuandika anataka kwenda kupiga kura, lakini ukweli ni kwamba kupiga kura ni lazima ujue kusoma na kuandika ili ujue jina la yule mgombea na uweze kuweka tiki pale ambapo jina lile lipo. Mtu huyu amepewa nafasi. Amepewa nafasi ya kuja na mtu wake kutoka nyumbani. Ataingia naye kwenye kituo na atamsaidia kwenda ile nafasi ya faragha ambayo tunaita kituturi kwenda kupiga kura. Lakini sambamba na hilo ni pamoja na watu wenye ulemavu, kwa mfano upofu. Ballot paper huwa tunazo zile maandishi ya nukta nundu kwenye kituo zipo, lakini unaweza ukakuta huyu hajui pia hata yale maandishi ya nukta nundu yale, ni lazima pia ujifunze, afahamu. Kwa hiyo yeye pia amepewa hiyo nafasi ya kuja na mtu wa kumsaidia kutoka nyumbani. Naam, lakini pia unatakiwa kufika kwenye kituo cha kupigia kura kitakapokuwa kimefunguliwa saa 1 asubuhi mpaka saa 10 kamili huo umefika. Kama utakuwa wewe saa 10 kamili haupo kituoni, hutapewa nafasi ya kupiga kura. Na itakapofika saa 10 kamili pale kituoni, mlinzi wa kituo atasimama nyuma kabisa yule mtu wa mwisho kabisa kwenye mstari. Kwa hiyo ataendelea yule mlinzi kusogea na ile foleni mpaka wote wataingia, hata kama saa 6 usiku wote wataingia, lakini saa 10 kamili ni mwisho mtu kuunga foleni pale. Naam.
Na baada ya kupiga kura natakiwa nifanye nini? Maana inawezekana wengine wakaambiana kwamba baada ya kupiga kura tunasubiri majibu. Labda mnamwambiaje mtazamaji baada ya kupiga kura anatakiwa afanye nini?
Mimi naomba wapiga kura wanapomaliza kupiga kura waende nyumbani, waondoke warudi nyumbani, kwa sababu kuna ile kauli ya kusema tunalinda kura. Wewe ukiwa nje unalindaje kura ambazo ziko ndani? Tukumbuke ndani ya kituo cha kupigia kura huwa kuna mawakala wa kila chama.
Wakala kazi yake ni kuangalia mwenendo wa upigaji kura ndani ya kituo, na ana fomu kabisa, kama haridhishwi atasema. Wakala yuko pale kwa niaba ya chama chake, yuko pale kwa niaba ya mgombea. Kwa hiyo yule ndio mlinzi mzuri ndani ya kituo. Kwa hiyo wewe ukikaa nje unalinda kura, hakuna sababu ya msingi. Kwa hiyo ukimaliza kupiga kura, nenda nyumbani. Anayelinda kura yuko pale ndani, anakuwepo wakala.
Mpenzi mtazamaji wa Tanga Televisheni, kupiga kura ni haki yako. Piga kura, mchague kiongozi unayemtaka kwa ajili ya maendeleo yako na maendeleo ya jamii yetu. Lakini pia mpenzi mtazamaji wa Tanga Televisheni, katika maeneo ya Korogwe, wilaya ya Korogwe, wilaya ya Muheza, wilaya ya Mkinga na wilaya ya Handeni vijijini, tunaamini kabisa uchaguzi huu unaendelea na kampeni zinaendelea. Tumia fursa hii kuweza kushiriki na wewe ukawe mmoja wa wapiga kura. Tumia fursa ambayo unayo kuweza kumchagua kiongozi umtakaye. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Tanga Televisheni, kipindi hiki maalum siku ya leo ya elimu ya mpiga kura, hatuna la ziada. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Mimi ni Pamela Chaula, niwashukuru sana wadau wangu kwa kufika siku ya leo na kuweza kutoa elimu hiyo. Mungu awabariki sana.
Amin.
Asante na kwaheri.